The word continues.
Neno linaendelea,
But they have not all obeyed the gospel.
lakini sio wote waliotii Injili.
You see, some have not obeyed or believed the gospel.
Unajua, baadhi walikuwa hawajaamini na kuipokea Injili.
Not every person that you share with will believe the gospel.
Si kila mtu utakayemwambia ataamini.
Many will.
Wako wengi watakaoamini,
Some won't.
lakini wengine hapana.
But your job is to deliver the message.
Lakini kazi yako wewe, kazi yako ni kupeleka ujumbe, aamini asiamini.
God is the one that makes them alive in Christ.
Mungu ndiye anayefanya wapokee.
The word continues.
Neno likaendelea
For Isaiah says,
kama alivyosema Isaya,
Lord, who has believed what he has heard from us?
Bwana ni nani aliyeziamini habari yetu?
See, Isaiah faithfully preached
Unajua, Isaya alihubiri kwa uaminifu,
to a people who would not listen.
akahubiri kwa watu ambao hawakutaka kusikia.
I have good news for you.
Nami ninazo habari njema kwa ajili yako.
So many here in Tanzania
Wako watu wengi hapa Tanzania
are ready to listen.
wako tayari kusikia, wako tayari kupokea, wako tayari kuamini.
They're ready to receive. They're ready to believe. So when you go out, expect to see people saved.
Kwa hiyo utakapoenda wewe, si tu kuwaona watu wakiokolewa,
Go with boldness and confidence,
ni kwamba nenda na ujasiri
knowing that God is going before you, and God is preparing the way, and God is pouring out His Spirit
ya kwamba Mungu amekwisha kwenda, Mungu amekwisha kuandaa mioyo, na Bwana amemwaga Roho wake
on the people of Tanzania.
kwa watu wa Tanzania.
This nation is ripe for the gospel, and the time is now.
Wewe nenda tamka Injili, na muda ni sasa.
Today is the day.
Leo ni leo, leo ndiyo siku ya wokovu,
Today is the day of salvation. And the time is now.
na muda ni sasa.
I'll close with these words.
Nataka nimalizie na maneno haya,
So faith comes from hearing,
kwa maana imani huja kwa kusikia,
and hearing through the word of Christ.
na kusikia kunakotokana na neno la Mungu.
Faith comes from hearing.
Unajua, imani huja kwa kusikia.
People need to hear the gospel
Watu wanahitaji wasikie Injili ili waweze kuiamini Injili.
to believe the gospel. That's why we share how to share your faith.
Ndio maana ni muhimu kwako wewe kuisema imani yako.
People need to hear the gospel story from your lips.
Ndio maana watu wanahitaji kusikia habari ya Injili kwenye kinywa chako.
Faith comes from hearing.
Imani huja kwa kusikia.
God wants to use you.
Mungu anataka akutumie.
God wants to use you as you share the gospel.
Mungu anataka akutumie unakaposhirikisha Injili.
Hearing the word of Christ.
Sikia neno la Kristo.
Hearing through the word of Christ
Kusikia kupitia neno la Kristo
brings salvation to everyone who believes.
linaleta wokovu kwa kila aaminiye.
God has called you.
Mungu anakuita wewe, amekuchagua wewe
He has chosen you for such a time as this.
na anakutuma.
This week we're going to see tens of thousands of people
Tunaenda kuyaona makumi elfu ya watu wakigeukia imani, wakigeukia imani.
coming to faith in Christ. We may even see 100,000 people
Tutaona hata mamia
They will be faithful witnesses for Christ.
Kwa ajili ya kufanya uamuzi wa uaminifu.
Come forward as many as you can.
Wewe sogea tu mbele hata kama unafikiri nafasi haitoshi.
Just come towards the stage. I know not everybody can make it all the way there.
Usibaki uliko. Usibaki uliko, sogea hapa mbele.
Come as much as you can.
Sogea kwa kiwango unachoweza.
Some will be in by the chair, some will be right up here, but I want you to come close.
Yaani wengine huko pembeni lakini usibaki hapo ulipo, maana yake hujafanya uamuzi wowote.
And Mark, I want you to come up here with me, brother.
Na Mark, nataka
We're going to pray over you. Lynn J, join us.
tunaenda kuomba. Yaani usibaki hapo ulipo, piga hatua hata moja.
Pastor Ezekiel, come on up here, brother.
Piga hatua hata moja kama
We're going to start praying over you.
tunaanza kukuombea.
Come on up, Jerry.
Njoo, njoo, njoo.
God wants to use you.
Mungu anataka